Naam, e bwana, kama kawaida kauli mbiu hapa Trend TV ni kwamba ikitrendi tunaruka nayo. E bwana, moja kati ya habari ambazo zimetrend hivi karibuni ni kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Mr Pimbi, moja kati ya watu ambao ni masupporters wakubwa sana wa Harmonize. Bwana huyu bwana ni moja kati ya wadau ambao wanazungumzaga vitu ambavyo vimenyooka, vitu ambavyo vina make sense, na this time around amezungumzia kuhusiana na deni ambalo limetrend sana huko mitandaoni kwamba Harmonize anadaiwa na moja kati ya benki kubwa tu hapa Tanzania, kwa mujibu wa habari ambazo zilikuwa zimesambaa huko mitandaoni, ambapo kiukweli tokea siku ya jana ni habari ambayo ilikuwa ina trend, inazungumziwa zaidi kuliko habari nyingine yeyote ile kumhusu Harmonize. So issue ya Harmonize kudaiwa milioni 113 na benki ya CRDB kutokana na kukiukwa kwa marejesho ya mkopo ambao aliuchukua mwaka 2019, mkopo wa milioni 300 kwa ajili ya investment kwenye sanaa yake ya muziki. Kwa hiyo baada ya kukiuka kwa makubaliano hayo ndipo benki ya CRDB ikapeleka malalamiko mahakamani, na mahakama kutokana na kwamba Harmonize hakwenda mahakamani, basi moja kwa moja ikaamua by default kwamba Harmonize atakiwa alipe fidia kwenda CRDB ya milioni 113 na gharama za kuendesha mashtaka. So kitu ambacho kimehappen bwana, hiyo ilikuwa ni habari ambayo imezungumziwa sana na watu wengi sana, kiukweli wamemkandia sana Harmonize, hususan watu ambao ni mashabiki wa Diamond, watu ambao wanamsupport Diamond kama vile Juma Lokole na Baba Levo. Sasa Mr Pimbi amehojiwa kuhusiana na hii situation na Mr Pimbi amezungumza mambo ambayo kiukweli na make sense. Unaona, kwanza kabisa ameanza kusema kwamba hakuna mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kifedha ambaye hana mikopo au hajawahi kuwa na mikopo. Umeona, au hajawahi kudaiwa. Umeona, wafanyabiashara wakubwa hawa tunawaona huko mitandaoni wote wana madeni, wote wameshawahi kuchukua mikopo katika pointi moja ya maisha yao. Umeona bwana. Kwa hiyo issue ya watu kutahamaki au kureact ni kutokana na kwamba ni Harmonize, moja kati ya watu ambao ni maarufu sana hapa Tanzania, kutangazwa kwamba ana deni au anadaiwa, kuna mkopo alichukua na nini, ndio kitu ambacho kimefanya watu wengi sana washangae. Lakini kwa mujibu wa Mr Pimbi amesema kwamba hicho ni kitu cha kawaida sana na wafanyabiashara wengi tu wakubwa hata hapa Tanzania huwezi kujua, huenda hata Mo pia akawa ana madeni au ameshawahi kuchukua mkopo somewhere, kwa sababu kama Harmonize amekopa wala sio kitu cha ajabu, kwa sababu na yeye pia ni mtu kama watu wengine. So Mr Pimbi amezungumza hivyo, lakini pia vile vile akaeleza kwamba ikumbukwe kwamba hapa mpaka sasa hivi kitu ambacho habari ambazo zimesambaa mitandaoni ni habari za upande mmoja tu kutoka kwa benki yenyewe, lakini benki yenyewe ndio imezungumziwa zaidi kwenye upande huo, lakini upande wa Harmonize bado haujatoa statement yoyote kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni kuhusiana na mikopo na mambo hayo ya ukiukwaji wa mikataba ya marejesho au vipi bwana. So hivyo ndivyo alivyozungumza Mr Pimbi. So tukirudi kwenye pointi ni kwamba kitu ambacho amesema hapa Mr Pimbi ni kweli, kwa sababu hata Donald Trump pale alipo, unajua kwamba Donald Trump ni bilionea au vipi bwana, ni mtu ambaye ana mabiashara mengi sana, umeona, ana mahoteli, ana apartment in New York kama ile Trump Tower, umeona, ni mtu ambaye amekuwa mpaka rais na sasa hivi pia anapambania kuwa rais tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba Donald Trump ni tajiri sana. Sasa nataka nikupe siri kwamba Donald Trump mpaka pale alipofika kuanza biashara ya real estate company alianza kwa mkopo. Yani alikopa akaenda kufungua biashara, alikopa milioni dola. Umeona? Akaenda kufungua biashara. And then akaendelea mpaka sasa hivi amekuwa bilionea. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kwamba siri ya mafanikio ya watu wengi sana ambao ni successful, wengine au wengi wao wamepitia kwenye mikopo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini tukirudi kwenye vitu ambavyo amevizungumza Mr Pimbi, ni jambo ambalo pia lazima tuzingatie kwamba mpaka sasa hivi bado upande wa Harmonize hawajazungumza chochote kwenda kwenye mitandao. Hatujajua kwamba nini ambacho kinaendelea kwa upande wake yeye. Na kwa mujibu wa Mr Pimbi amesema kwamba huenda labda wao benki imesema kwamba imeenda kushitaki na mwisho wa siku maamuzi yametoka hivyo kwamba Harmonize alipe fidia. Huwezi jua, labda na yenyewe pia labda nayo pia benki kuna vipengele nao pia walivivunja kwenye mkataba huo huo, hauwezi jua. Lakini Harmonize akizungumza naye pia ndo tutapata mlinganyo mzuri kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kufuatia kwa kesi hiyo ya Madai. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Bakhresa anadaiwa. Wafanyabiashara wote wakubwa unaowajua wewe wanadaiwa.
Yeah, so Mr Pimbi bwana amezungumza hivyo, lakini katika hiyo video pia vile vile akaongezea caption ambayo inasomeka kwamba nimemaliza utata juu ya sakata la Harmonize kudaiwa na moja kati ya benki nchini Tanzania. Sikiliza faksi kutoka kwa mtu mwenye busara. Bwana, nilipokuwa kimya nilikuwa nahitaji utulivu wa akili, sio kila jambo na kurupuka tu kuongea. Sasa nimemaliza utata. Konde Gang for everybody. So of course hapa bwana ni kiukweli ni kwamba Mr Pimbi bwana ameongea point. Yani issue ya Harmonize kudaiwa au kuwa na mkopo wala sio kitu cha kusema kwamba cha kustaajabu sana, kwa sababu ni jambo la kawaida kabisa kwa point ambazo Mr Pimbi amezungumza au vitu ambavyo watu wengi tu wanavifahamu, hata tu kwa watu individually. Kwa watu tu mmoja mmoja ukipita mtaani utakuta kuna watu wana madeni, ni kawaida sana. Utakuwa watu wanadaiwa hata buku dukani kwa mangi, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kila mtu ana madeni, lakini scale ziko tofauti. Kwa kuna wengine large scale kama hivyo mamilioni 100, alafu kuna wengine in small scale tunadaiwa 10,000, 20,000, 5,000, 2,000, buku, jero, maisha yanaenda. Hata kwenye simu pia unakuta umekopa, una deni, unadaiwa na mtandao ambao unautumia. Umeona bwana? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Sasa hapa kuna comment hapa zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, haka issue za Mondi kanacharukaga, lakini za Harmonize anakuwa mpole. Kwa mtu sasa bwana, mzee wa fax leo, tatizo ni kopa na ulipe, sio tu unakopa unakimbia. Okay, kwa mtu mwingine amesema bwana, na hapa lazima na haka nacho pia lazima katakuwa kanamdai Harmonize. Kuna watu wanasema kwamba Mr Pimbi naye pia utakuta na yeye pia anamdai Harmonize. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, ukimaliza mwambie alipe hilo deni. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba Mr Pimbi akimaliza kueleza amwambie Harmonize amalize akalipe hilo deni. Kuna mtu anasema bwana, shida sio kukopa, tatizo ni kuto kulipa mpaka kufikia hatua ya kufikishana mahakamani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba tatizo anakopa alafu halipi. Umeona bwana, kuna watu wengine wamekuja pia wameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana Mr Pimbi, bwana mimi nasemaga kwamba huyu jamaa hana hela nyingi. Mwenye hela uaga hanaga hizo habari za kukopa. Yeah, so hayo ni maoni pia ya wadau mbalimbali huko mitandaoni kuhusiana na sakata ambalo linaendelea huko mitandaoni, na pia vile vile kutokana na baada ya ufafanuzi ambao ameutoa Mr Pimbi kuhusiana na issue ya Harmonize kudaiwa. Umeona eh? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, na wewe pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.